Moja kati ya habari ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa, raia wa Afrika Kusini, kuwa ametangaza kujiuzuru nafasi yake hiyo. Senzo hajaweka wazi kwa kina sababu gani ambazo zimemfanya afikie maamuzi ya kujiuzuru, japo kumekuwa kuna tetesi mbalimbali. Lakini katika ujumbe rasmi wa Senzo ambaye umeupost kutumia ukurasa wake wa Twitter umesomeka hivi: ujumbe maalum kwa kuwashukuru Simba kwa kunipa fursa ya kuongoza hii klabu kubwa. Kwa masikitiko najiuzuru nafasi hiyo. Ndani ya kipindi kifupi tumefanikisha mengi, asanteni sana wana Simba. Hii ndio taarifa fupi aliyoandika Senzo Mazingisa kupitia ukurasa wake wa Twitter wa kuishukuru Simba na kutangaza kujiuzuru. Of course kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanahusisha kuhusiana na hilo kwamba ni nini hasa kimepelekea Senzo kujiuzuru, lakini taarifa ama tetesi chini kwa chini ni kwamba inasemekana viongozi wa juu wa Senzo ikiwemo bodi ya wakurugenzi ni kwamba hawamtaki kocha mkuu wa timu hiyo Sven Vandenbroeck, wakiamini kuwa kocha huyo sio chaguo sahihi licha ya kuwa Simba imeshinda kila kitu ilichopambania msimu huu kwa hapa nyumbani, lakini wanaamini kwamba kocha huyo hana vigezo, sio mtu sahihi wa kurithi kiti hicho. Lakini kwa upande wake Senzo inadaiwa kwamba yeye anasimamia msimamo wake kwamba kama sio mtu sahihi ameshinda kila kitu, kwa nini asiendelee na of course hizo zinasemekana, lakini Ayo TV na Millardayo.com tunafuatilia kwa kina ili tuweze kufahamu ni nini hasa kimefanya Senzo atangaze kujiuzulu nafasi yake hiyo, licha ya kuwa timu imekuwa ikifanya vizuri katika kipindi kifupi sana ambacho amekuwepo hapo. Hii ni Ayo TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Mwelondo.